Sophie Mukwawana mwenye umri wa miaka 29, mama wa watoto wanne, anakwenda kumwona daktari wake ili kujadiliana naye kuhusu njia mbadala za uzazi wa mpango. Mkazi wa Kawangware amejifungua watoto wake bila kupishana sana, jambo ambalo limemwacha akiwa hana hali nzuri kiafya. Amekuwa akifikiria mpango wa miaka 5 wa uzazi wa mpango, lakini kutokana na gharama ameamua kutumia vidonge vya uzazi wa mpango kila mwezi ambavyo navyo ni vigumu kumudu kuvinunua.
Mtu unaweza kuwa ulikuwa unataka watoto wako wapange kwa ile rhythm unahitaji, na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive. Kwa hiyo hali unapata umepata watoto kwa njia ambayo haistahili, na inafanya unakuwa na ile ukosefu wa kuwalisha na ile ukosefu ya kutunza familia yako. So tulikuwa tunaomba tu kama wamama, kama Joe Biden angeweza kutufund hiyo Obamacare irudishwe ili tuweze kupanga uzazi wetu na ili tukuwe na familia ambazo tunaweza weza kulea.
Taasisi za jinsia na uzazi wa mpango Kenya zilikuwa zikipata ufadhili kwa takriban asilimia 95 kutoka serikali kuu ya Marekani wakati wa utawala wa Rais Obama. Hata hivyo, walilazimika kuacha kutoa baadhi ya huduma zao utawala wa Trump ulipoweka sharti linalojulikana kama Global Gag Rule ambalo lilipelekea kuweka masharti kwa ufadhili unaotolewa na Marekani.
When the Obamacare was there, family planning was much affordable to almost
Kwa hakika, wakati ulipokuwepo mpango wa Obamacare, uzazi wa mpango ulikuwa ni jambo ambalo kila mtu aliweza kulimudu bila ya kujali ni nani, ukilinganisha na hivi sasa kwa vile umefutwa.
compared to now, dropped off, the turnout is very low.
Unaona ni wachache sana wanaojitokeza.
And there are many challenges coming with that.
Kuna changamoto nyingi zinakuja na hatua hiyo. Kuna mengi tumeyaona hadi hivi sasa kuhusiana na wafanyakazi wa afya na kufutwa kwa Obamacare.
There are many issues we have seen as health workers concerning shutting off of Obamacare.
Moja ya changamoto ni kwamba tumegundua kuna kesi nyingi za mimba ambazo hazikutarajiwa. Tumegundua kesi za kutoa mimba, utoaji mimba wa mitaani, kwa sababu kama mtu hawezi kumudu hata uzazi wa mpango, hawezi kumudu mbinu nzuri za kiafya katika kutoa mimba.
One of the challenges is we have found many cases of pregnancies. We have found
Mukwawana anapinga utoaji mimba kutokana na imani yake ya kidini, lakini hajawahi kutaka watoto wake wazaliwe wakiwa wamepishana kwa umri mdogo sana.
Kuna vile inaweza kuja ipatikane sina pesa ya kuwezesha kununua hizo family planning zingine, nijikute niko na mimba ile wakati sitaki, na hiyo itakuja ilete mawazo mabaya, mtu aweze kufikiria mambo ya abortion, of which abortion is illegal in Kenya. So mimi ningependa kuomba kuwa Joe Biden apate kutufund.
Mashirika yasiyo ya kiserikali kote duniani ambayo yamewekewa masharti ya kupokea misaada kutoka Marekani kama watajishughulisha na utoaji mimba au kutoa habari kuhusu utaratibu huo kama aina fulani ya uzazi wa mpango, wamepata ahueni fulani kwa vile Joe Biden, mtu anayeunga mkono wanawake kujiamulia masuala yao ya uzazi wa mpango, ndio yuko White House hivi sasa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.